By the way, niko na huzuni sana. Hata mtu akiniuliza mbona navaa black, nasikia kupiga mtu ngoto ya kisigino. Yaani ni sad. Msanii ule mimi nilikuwa natambua, yani msanii hatari kama Redsan. Siku hizi Redsan ako desperate. Na Redsan mimi nakwambia juu hakuna kitu unaweza nifanya. Mimi hauwezi nitishia ati umeshona haga. Mimi ndakubumburusha. Mimi si hao maproducer mafala. Unajua vile Redsan aliwork na Dyana Cods, nilimwambia hiyo ngoma pia ilikuwa low quality. Lakini nikaelewa Redsan alikuwa ameona Dyana Cods ana trend, akajaribu kurukia hiyo trend ikakataa. Niliambia Dyana Cods kitu moja. Dyana Cods, tafuta collabo na Rehab. Uache bangi. Wewe ni msichana na una tabia za kifedule. Hata image yako ni ya kifedule, but hiyo si point ya hii video. Point ya hii video ni Trio Mio. Nimeona Redsan amework na Trio Mio tena nikamuonea zaidi huruma because hata song quality sijui nani amemaster hiyo, imemasteriwa wapi? Because after hiyo ngoma ya Redsan na Trio Mio kukompresiwa vizuri, hata niko sure TZ haiwezi chezwa. Quality iko chini. Na Trio Mio nilikuambia kitu moja, Trio Mio nisikie na unisikie vizuri. Fire your mother today. Mziki ya Trio Mio imeshindwa kugrow kama sauti yake because of that woman. Kimziki Trio Mio, your mother will take you nowhere. Kimaisha anaweza kukusupport vizuri because amekusupport, amekupatia motisha, umetoa ngoma, but mambo ya management hawezi. Point ni Redsan, naongelea Trio Mio kidogo because juu pia amefanya ngoma na Redsan. Because Trio Mio, kama mamako anakupenda sana na ako idol, wewe ndo mtoto wake anapenda, tafuta demu upatie ball umpelekee ale. Hiyo tu ndo point. Muziki ya Trio Mio ni Trio Mio ameisha. Na Trio Mio kuna favor, amepata ma advertisement nini, lakini kimziki sauti yake ile musically Trio Mio hata hajui chords. Hiyo nawaambia saa hii mkitaka mlie. Sauti yake same manager mamako bland. But hiyo si point. Ni sad. Ni sad pali msanii kama Redsan amekuwa tu kidude. Nikubalisheni niite Redsan kidude. Redsan amekuwa kidude because I can't understand. Unajua Redsan ni ule mtu nikimwangalia hivi, kitu moja najua Redsan ako na knowledge ya mziki, lakini unaangalia hizi vitu Redsan anafanya, Unaangalia hizi vitu Redsan anafanya, unaangalia collab Redsan anapiga. Hey. Redsan ile wakati Sean Paul alikuja Kenya, Redsan alivaa zile viatu za box akaenda amekubali kupiga picha na Sean Paul. Hiyo ndio kitu Redsan anapost, ati ma vlogs ina post Redsan with Sean Paul. Mimi naangalia hivi tu nasema Mungu wangu. Lakini kuwa mtu akishebedu kuwa tu fala ni hatari. Yaani sijui Redsan what is going on? Because hawa watu Redsan una work nao ni wakifedule. Redsan yani umefanya gym hadi hujui quality ya mziki vile inafaa kusound. Redsan umefanya gym hadi uko confused, una work na watu wa gani hawa? Ni poa msanii kama Redsan kuwork na wasanii new school. Unajua wanakuja, but si work na msanii ako na talent vizuri. Si work na msanii ako na mpangilio. Si work na msanii ako na growth. Si sasa Redsan anaenda kuwork na wasanii wengine wa kifedule. Someone kama Dyana Cods, mi huambia every day Dyana Cods anafaa kutoka wrong. Dyana Cods hana brand, tuache tu hapo. Trio Mio confused. Lakini point moja hatari nataka niwaambie. Mnaona mkiona Redsan anaendea wasanii wadogo wako confused, inawaonesha kitu moja. Wasanii wa kitambo, kwa nini mziki ya Kenya haikuenda past level fulani? Na kwa nini tuko na shida mingi za kimziki hapa Kenya? Juu hawa wasanii wa kitambo ni watu walikuanga wa selfish. Niliwaambia msiniambie ni waite legends, ni wasanii wa kitambo. Because mna get Redsan haezi enda na haezi taka kuwork na mtu anajua papers. Yani Redsan ni mtu wako na shida. The moment Redsan alipiga producer, the moment Redsan alipiga producer, tulijua, mimi personally na watu wa ground ndo maana nasema tulijua Redsan ni mtu haezi lipa producer, haezi heshimu kazi ya producer. Because we niambie, Kunaendaje hadi mna fight na producer? Yani kuna na history yote Redsan kufight na producer, ukirudi usikie ni do. Niga alipi. Redsan anaulizwa, Redsan, eh? Umelipia nini studio? Hapana. Umelipia membership ya gym? Hapana, nimelipa tu ile ya daily. Redsan ni wale watu unaonaga watu wameshona ni wasafi, lakini ya kichwa kuna kitu. Ushaona watu wameshona wanavaanga nguo safi, eh? Yeye anakuanga tu gym, eh? Yani mtu active, yani mtu kula healthy, eh? Hizo ndo zake, lakini sinawaambianga watu wako na mwili wanaga akili. Nawaambia yani nini kitu nawaambianga, mnaona gadi movie hii movie, mtu mnono hivi ameshona mpigwa gym, lakini steroni mdogo tu hivi anampiga ile kaso hapa anakufa juu ya ameamini mwili. So Redsan kuna vitu ameweka mbele, membership yake ya gym na kofia, siku hizi anavaa durag. Yani niliangalia hizi vitu nikasema kai kai Redsan, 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 unajua Redsan ndo manager. Redsan yeye siku hizi ni producer. Redsan ni kila kitu. Redsan ni manager, Redsan ni producer, Redsan ndo anafanya marketing. Marketing ya Redsan. Hey, Redsan, Redsan uko chini. Bro uko chini. Marketing ya Redsan ni achukue picha yake na Trio Mio aende post pale Chat GPT. Ambie Chat GPT, cheki nitolee picha ka cartoon. Hizo ndo vitu naona Redsan amepost. Yaani nashangaa hivi huyu msee, yani vile ile respect watu wanampatia. Mi hadi kidogo nimeanza kuombea Redsan na kidancehall. Jobale God ashada baseta wataka bashede kabante mbai tombe kabade. Yaani tu naangalia hivi na niko like, hey, ni sad. Ni sad msanii ukiwa desperate. Na ni sad msanii, yani tu ni hivyo. Siwezi ongeza kitu ingine na kitu bado mu husema lazima ukuwe na manager, marketing, yani alafu lazima ukuwe na mtu anakuambia ukweli, anakupangia strategy, mtu anafikiria future. Na mkiona msanii kama Redsan anafanya hizi tabia, jueni huyu msanii hata future afikiri. Vision yake ni kama ya nini? Ya, yani vision yake tu ni ya ufedule. Unajua, because msanii anafikiria future, anafikiria ngoma yake bado anaweza enda mbali, kuna mistakes zingine hawezi fanya, production quality, kuna vitu hawezi fanya. So in short, kitu mimi najaribu kusema na kitu nimeona, si ati najaribu kusema, Redsan amefika. Bora mziki yake ichezwe, hata South C mziki yake itachezwa wapi? Hata bezi ya Jaba haiwezi chezwa because low quality. Yani ngoma za Redsan hii, ngoma za Redsan ndo zile unasikianga ni kali kwa studio na kwa gari yake. Because ya quality na watu tu Redsan. Mi hata unajua kuna watu wengine hata sifai kuona Redsan amepiga nao picha. Yani Redsan ni brand because tunajua Redsan hakuangi kwa ma scandal scandal. Redsan haonekanagi tu kila mahali kishebedu, but problem ni oblongata, eh? Because brand, jamani, brand. Lakini sasa Redsan umekaa hizo miaka zote, eh? Miaka nenda miaka rudi, hata Chameleone akakuwa mgonjwa akapona, ukakuja kukojolea brand hapa. We ni fala. Hiyo tu ndio mimi kitu naweza kukwambia. Wacha kuwork na watu wa kishebedu. Eh? Next utawork na nani? Stivosimple Boy.